Nawajulisha wazee wenzangu, wavulana, wanaume wenzangu, ukioa mpende mkeo. Usimfanye mama anakaa anajikunyata kunyata kama vile hana nafasi. Wewe kwa sababu ndio kidume mtu. Ni vizuri sana kumpenda mama. Na ili ubarikiwe katika maisha yako, nakupa siri hiyo. Ili Mungu akubariki, mpende mkeo. Wawili au watatu wakipatana, Mungu yuko katikati yao. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unapogombana na mama, Mungu anakaa kando. Haya, tuache kwani mkaribishe tusome maneno ya Mungu. Karibu. Leo tunahitaji tusome maandiko haya katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 na tutasoma mstari wa 30. Karibu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunasoma kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Haleluya. Tutasoma Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 11 mstari wa 20 hadi 23. Karibu.
Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 23. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yamekuwa yake.
Asante, kapumzike mtoto wa watu. Bwana asifiwe.